Wewe ndiwe Petro,
Wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala ya
wala milango ya kuzimu
haitalishinda, wala ya
milango ya kuzimu
haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni.
Wewe ndiwe Petro,
Wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala
wala milango ya kuzimu
ya haitalishinda, wala
milango ya kuzimu
ya haitalishinda. Na lolote utakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Wewe ndiwe Petro,
Wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala
wala milango ya kuzimu
ya haitalishinda, wala
milango ya kuzimu
ya haitalishinda.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa watazamaji, siku ya leo tutajifunza kuhusu alama za kanisa Katoliki au muundo wa kanisa Katoliki. Kwa lugha nyingine tunasema alama za kanisa Katoliki. Alama za kanisa Katoliki ziko nne. Kanisa hili lina alama nne kubwa ambazo zinaonyesha muundo wake. Alama ya kwanza, kanisa Katoliki ni moja. Kanisa Katoliki ni moja. Lakini alama ya pili, kanisa Katoliki ni takatifu. Kanisa Katoliki ni takatifu kwa maana kwamba linaongozwa na Roho Mtakatifu na mwanzishi wake ni Kristo. Kwa hiyo sio kanisa kama kanisa kusema kama limeanzishwa kama makanisa mengine ambayo yameanzishwa kama uyoga. Hapana, hili ni kanisa takatifu ambalo limeanzishwa na Kristo mwenyewe. Tutaangalia kwa uzaidi. Lakini alama ya tatu tunasema kanisa Katoliki ni Katoliki. Katoliki maana yake ni universal, maana yake ni la wote. Ni la mataifa yote, la rangi zote, za makabila yote. Kwa kila mtu, ni kanisa la yoyote. Kwa hiyo unasema kanisa Katoliki la wote. Lakini alama kubwa nyingine tunasema kanisa Katoliki ni la mitume. Ina maana ili kanisa ni kwamba aliachiwa Petro na ametoka kwa wakati wa Petro mpaka tunaye sasa hivi Papa Francis. Kwa hiyo unaona kwamba limeshuka kutoka kwa Kristo likaja kwa Petro. Petro amekuja mababa watakatifu mbalimbali mpaka tunamkuta sasa hivi ambao ni Francis. Kwa hiyo ni kanisa tunasema Apostolic Church. Apostolic Church maana yake ni kanisa la mitume. Tangu wakati ule wa mitume, tangu wakati ule wa Pentekoste, wakati kanisa wanajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lina misingi ya mitume. Sio la mtu binafsi au sio la watu binafsi au sio la kikundi binafsi, lakini ni kanisa ambalo tunasema Apostolic Church, kanisa la mitume, ambapo alikabidhiwa Petro kama baba mtakatifu wa kwanza. Labda kabla tujaangalia hizo alama nne za muhimu, tuangalie asili ya kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki limejengwa na Kristo juu ya Petro. Yaani Kristo tunaona amelijenga kanisa kupitia Petro. Sasa hivi kuna watu wengi wanasema Kristo hakujenga kanisa, Kristo hakuanzisha kanisa. Wakati mwingine unasikia maneno haya au kauli hizi unashangaa. Unashangaa kuona kwamba watu wameshiba, basi wakishiba basi wanasema chochote, lakini wanasema kitu ambacho kinapotosha. Sasa wewe kama ni Mkatoliki lazima uelewe asili ya kanisa lako, uelewe alama za kanisa lako ili usipotoshe na mafundisho ambayo sio. Na sasa hivi makanisa mengi kazi yao kubwa ni kushambulia kanisa Katoliki, kazi yao kubwa ni kukosoa kanisa Katoliki, kazi yao kubwa ni kulaumu kanisa Katoliki. Badala ya kumhubiri Kristu wanahubiri kulaumu watu, wanakosoa watu, wanaona kama ni kanisa, lakini hili ni kanisa la kweli, kanisa la Kristo mwenyewe, na limejengwa na kanisa la Kristo mwenyewe. Na Kristo ameenda mbali, amesema kwamba wala milango ya kuzimu haitolishinda, wala milango ya kuzimu haitolishinda, akiwa na maana kwamba wala shetani hawezi kulitikisa. Litapita misukosuko mingi, lakini halitaanguka. Litapita visa vingi, halitaanguka. Na kwa kanisa, tunapozungumzia kanisa, lazima uelewe kwamba kanisa limegawanyika sehemu tatu, kwamba kanisa linalosafiri ambao ni sisi, kanisa la roho zinazoteswa toharani, kanisa linaloteseka, lakini kanisa la ushindi ambalo ni kanisa, ni watakatifu. Kwa hiyo tunapozungumza toharani, duniani na mbinguni ni sehemu ya kanisa, kwa sababu Kristo ni mwili mmoja. Jehanamu ni nje ya kanisa. Kwa hiyo nje ya kanisa ni jehanamu. Na ndio maana Mtakatifu Augustino anasema kwamba huwezi kupata wokovu haupatikani nje ya kanisa, unapatikana ndani ya kanisa. Ina maana ndani ya kanisa tumesema likiwa duniani, likiwa toharani na katika mbingu, ambapo ni kwa watakatifu. Tukiangalia asili, tunasoma katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 16 mstari wa 18. Anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo Petro tunaona anakabidhiwa kanisa la Kristo na anaambiwa kwamba wala milango ya kuzimu haitolishinda. Petro ni baba mtakatifu wa kwanza. Baba mtakatifu wa kwanza ambaye ni Petro. Kwa hiyo kanisa limeanza, kwa hiyo kiongozi wa kanisa ambaye amekabidhiwa na Kristo amekuwa ni Petro, lakini Petro naye amekuwa na warithi wake au successors ambao kutoka Petro mpaka sasa hivi tunaye Baba Francis. Kwa mfano hapa tuna Petro, huyu ni baba mtakatifu wa kwanza, lakini tuna huyu hapa Pope Francis ambaye, kwa hiyo kanisa lina lineage, yani lineage maana yake lina mizizi. Mizizi halijatoka kwenye uyoga, halijashuka hewani, lina mizizi kwa Petro hapo ambapo alipewa na Kristo kama tukisoma katika Injili ya Mathayo sura 16 mstari wa 18. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Milango ya kuzimu haitalishinda. Lakini tunaye mpaka kwa kutoka hapa mpaka hapa. Kuanzia mwaka 30 wakati Petro bado alikuwa anaishi AD, baada ya kuzaliwa Kristo mpaka sasa hivi tunapozungumza. Kwa hiyo tunapozungumza kanisa, unaweza kuona kwamba lina mizizi kutoka karne ya kwanza mpaka karne ya 21 ambapo tupo sasa hivi. Kwa hiyo unaweza, lakini Baba Mtakatifu Francis huyu ni papa wa kwanza kutoka Latin America. Latin America ni papa wa kwanza kutoka Latin America, lakini ni papa wa kwanza ambaye toka miaka 600 papa kwanza kujiuzuru. Kwa hiyo tuna papa huyu amepata papa baada ya Papa Benedict kwa 16 kujiuzuru. Tukumbuke kwamba ni imepita ili cheo hiki alichokirithi yeye baada ya papa mwenzake kujiuzuru ilikuwa imepita miaka 600. Ilikuwa imepita miaka 600. Tunaona papa wa mwisho kujiuzuru alikuwa ni Papa Gregory wa 12, Papa Gregory wa 12 ambaye alijiuzuru mwaka 1415, mwaka 1415. Labda kwa ufupi tunaweza tukaona nchi mbalimbali ambazo zimetoa mababa watakatifu. Tukiangalia kwa haraka haraka, siwezi kusema majina, lakini upate picha tu, ni kama upate picha. Kwa mfano Italy imetoa mapapa 196, Ufaransa imetoa mapapa 15, Ugiriki imetoa mapapa 11, Ujerumani imetoa mapapa 5, Syria imetoa mapapa 5, Afrika wametoka mapapa watatu, of course North Africa. Hispania wametoka mapapa watatu, Ureno wametoka mapapa wawili, West Bank Europe wametoka mapapa wawili, Argentina papa mmoja ambaye ni Francis, Croatia papa mmoja, Israel ametoka papa mmoja, Netherlands papa mmoja, Poland papa mmoja, United Kingdom papa mmoja. Kwa hiyo sasa hivi huyu papa tulionaye ni wa 266, wa 266, 266. Just introduction kuweza kupata picha, lakini sio la muhimu zaidi, lakini tutazungumza mambo mengine. Lakini tuende katika alama nne za kanisa. Alama nne za kanisa ambazo nimesema kwamba alama hizi tutaona asili yake imeanzia wapi. Alama hizi za kanisa. Tunasema alama hizi zimetajwa katika mtaguso wa kwanza. Alama hizi za kanisa zimetajwa katika mtaguso wa kwanza mwaka 381, mwaka 381. Mtaguso huu ulihudhuriwa na maaskofu 150. Ulihudhuriwa na maaskofu 150. Ulifahamisha na kulaani aina mbalimbali za uzushi wakati ule wa Mesodoni wa Constantinople, ambaye alisema kwamba alikuwa anakanusha umungu wa Roho Mtakatifu. Sasa twende katika alama hizi nne, sio misingi, alama nne. Tunaanza na alama ya kwanza. Alama ya kwanza tunasema kanisa Katoliki ni moja. Kanisa Katoliki ni moja. Tunaona baada ya karne ya 5 na kuendelea yalianza kuja makanisa mengine, na hasa karne ya 15 Reformation, lakini kanisa ni moja. Kanisa ni moja. Labda ni mtu atauliza kwa nini makanisa yanakuwa ni mengi? Makanisa yanakuwa ni mengi kwa sababu kuna kitu kiliingia kinaitwa private interpretation of the Bible, yaani tafsiri za watu binafsi. Kanisa ndio mama ambalo linatafsiri Biblia. Ni authority, lina authority ya kutafsiri Biblia, ndio lililotengeneza Biblia katika karne ya kwanza. Kwa hiyo unapokuja utafsiri wa Biblia wa watu binafsi ndio umezaa uyoga wa makanisa. Umezaa, lakini kanisa ni moja. Tunasoma katika waraka wa Mtume Petro, waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso, Waefeso wa 4 sura 5, anasema Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, mwili mmoja na roho mmoja, kama vile mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Kwa hiyo unaona kanisa ni moja. Anasema Bwana mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo Bwana kiongozi wa kanisa ni Kristo, Bwana mmoja. Halifa wake ni Petro ambaye ni Baba Mtakatifu. Kwa sasa hivi tuna Baba Mtakatifu Francis. Imani ni moja, ubatizo mmoja wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anasema kama vile tumaini moja la wito wenu. Kiongozi ni mmoja. Kiongozi mmoja. Tukisoma katika Yohani sura ya 10 mstari wa 16, anasema na kondoo wengine ninaomba si, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, si wa zizi hili, hao nao imenipasa kuwaleta kwa sauti moja. So, wataisikia, kisha kutakuwepo kundi moja na mchungaji mmoja. Mchungaji mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo tunasema ni kanisa moja katika kundi moja katika mchungaji mmoja. Lakini tukisoma katika waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto sura 10 mstari wa 17 anasema Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana na sisi sote twapokea sehemu ya mkate mmoja. Twapokea sehemu ya mkate mmoja. Mwisho wa kunukuu, kwamba twapokea sehemu ya mkate mmoja. Kwa hiyo Paulo anasema kwamba kwa kuwa mkate ni mmoja, yani mkate ni mmoja, maana yake anazungumzia mwili wa Kristo. Kwa hiyo mwili wa sisi ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo mkate ni mmoja, ni mwili wa Kristo. Sisi tulio wengi, ina maana viungo mbalimbali, viungo, lakini tuko katika mwili mmoja wa Kristo ambaye ni mkate, mwili mmoja. Lakini tukisoma tena Wakorinto sura ya kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 anasema, basi ndugu zangu, nawasiliana kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali muhitimu katika nia moja na shauri moja. Kwa hiyo tunazungumzia, Paulo yote anazungumzia kwamba sisi ni kanisa moja, tunatakiwa kunia mamoja na kuenenda katika mamoja. Lakini vile vile tunasema hiyo ni sehemu, alama ya kwanza ya kanisa. Alama ya kwanza ya kanisa ya kwamba ni kanisa ni moja. Lakini alama ya pili ya kanisa ni kanisa ni takatifu. Tunasema kanisa ni takatifu. Mwanzilishi wake ni Mungu ambaye ni Mungu ambaye ni Yesu Kristo mwenye ukamilifu wote. Mwenye ukamilifu wote kutoka kwa Baba, mwenye ukamilifu wote. Tunasoma katika Injili ya Mathayo 16 mstari wa 18 anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Milango ya kuzimu haitalishinda. Lakini tukisoma katika waraka wa Waefeso sura ya 5 mstari wa 25 hadi wa 27. Mstari wa 25 hadi 27 anasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili kusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Kwa kanisa Katoliki ni kanisa takatifu. Of course ni kanisa linaongozwa na viumbe dhaifu, viumbe wenye dhambi, lakini halifanyi kanisa lisiwe takatifu. Na Mungu anapenda kuvitukuza vitu vinyonge. Angeweza kuacha malaika wakaliongoza kanisa, lakini ameamua mwanadamu ambaye ni dhaifu, mwanadamu ambaye ni mkosefu, na ndio utakatifu wa Mungu ulipo hapo. Kwa sababu kama Mungu angesema kwamba malaika ndio waliongoza hili kanisa, basi tungesema Mungu angekuwa limited. Limited maana yake ni kwamba ina maana uwezo wake ungekuwa na mipaka, lakini kwa sababu Mungu ni unlimited katika attributes za Mungu, yaani katika sifa za Mungu, Mungu hana mipaka. Na ndio maana binadamu ambaye ni dhaifu amemweka kuliongoza kanisa lake. Kwa sababu yeye Mungu hana mipaka. Angemweka malaika, ina maana angekuwa na mipaka. Lakini kwa sababu yeye Mungu hana mipaka, amemweka binadamu. Binadamu anaweza kuwa ni dhaifu, lakini kanisa kama kanisa ni takatifu. Kwa nini? Kwa sababu linaongozwa na Kristo. Kwa sababu Kristo ndiye amelianzisha, lakini wanaoliendesha wanaweza kuwa ni dhaifu, na Mungu anatukuzwa katika viumbe vinyonge. Na imempendeza yeye kwamba binadamu ambaye ni dhaifu aliongozwa kanisa lake, kwa sababu yeye Mungu hana mipaka, hana mipaka, hayuko limited. Na tunasoma katika waraka wa Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 hadi wa 12, anasema naye anasema kwamba naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjili, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi za huduma itendeke, hata mwili na Kristo ujengwe. Kwa hiyo unaona katika kanisa kuna ushirikiano wa karama mbalimbali, lakini amesema kuna wengine ni wainjili, wengine wachungaji, wengine ni walimu, unaona. Lakini anakwenda mbali, anasema kwamba kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kwa hiyo kama tunavyosema kanisa ni takatifu. Kwa hiyo kazi ya viongozi, wachungaji, mapadi, washemasi, makatekista, wanandoa na vikundi mbalimbali ni kutakatifuza watu, kusaidia kazi ya Kristo katika kutakatifuza, kwa sababu lengo la kanisa ni kutakatifuza. Lengo la kanisa ni kwamba kuwafanya watu wawe watakatifu, wawe watu wa miliki ya Mungu. Na wanakuwa watakatifu kwa vipi? Wanakuwa watakatifu kwa sababu mwisho wa maisha yetu ni kuishi na Mungu, kama anavyosema Mtakatifu Augustino kwamba roho zetu Haziwezi kutulia mpaka zitakapofika mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo kanisa kazi linakuwa ni kazi ya kututakatifuza, kutufanya watakatifu kupitia viongozi wetu. Kwa hiyo unaona kazi, kwa sababu kanisa ni takatifu, linatakatifuza waamini wake, kwa sababu mwisho wa safari yetu ni katika utukufu wa Baba, katika utakatifu. Kwa hiyo unaona kwamba kuna kanisa linaloteseka ambalo linatakaswa ili liende katika utukufu wa Baba, lakini kuna kanisa ambalo linasafiri, ndio sisi ambao tunahangaika kwenda katika utukufu. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo tunafanya, kanisa linafanya kazi kubwa ya kutakatifuza, na kanisa linatakatifuza waamini wake kwa sakramenti takatifu ambazo Kristo mwenyewe ameziacha. Kristo mwenyewe, kwa mfano sakramenti ya ubatizo ambayo inaingiza watu katika imani ya Kristo. Kuna sakramenti ya kitubio ambayo inatutakasa tunapoanguka, kama nilivyosema kwamba Mungu, kanisa ni takatifu lakini sisi ni wadhaifu, lakini Mungu ametuachia sakramenti kama sakramenti ya kitubio ambayo inatutakatifuza. Kuna sakramenti mbalimbali zinazotupa nguvu kama sakramenti ya Ekaristi. Tunapokula sakramenti ya Ekaristi tunakuwa tuna nguvu, tunapata uzima. Lakini kuna sakramenti ya ndoa ambayo inajenga familia, Lakini kuna sakramenti ya daraja takatifu. Kuna sakramenti ya kipaimara ambayo tunaimarishwa na Roho Mtakatifu. Kuna sakramenti ya mpako wa wagonjwa ambao tunatayarishwa katika uzima mpya, uzima mpya baada ya kifo. Kwa hiyo unaweza kuona kanisa linafanya kazi ya kutakatifuza. Tukisoma katika waraka wa Mtume Petro, tukisoma katika waraka wa Mtume Petro, waraka wa pili wa Mtume Petro sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 4 anasema, kwa kuwa uwezo wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Kwa sababu ya tamaa. Kwa hiyo unaona kwamba Petro anatuambia kwamba tukiokolewa na tamaa zetu mbaya, ile tuende katika utakatifu, kuweza kushiriki maisha ya umungu kwa sasa na milele. Lakini tukisoma tena katika waraka wa Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 anasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhila zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Mwisho kunukuu. Ndio kama nilivyosema kwamba sisi Kristo, kanisa Kristo ameliweka ili litutoe katika nuru ya dhambi. Katika Kristo ametukomboa katika utumwa wa dhambi. Ndio maana amelijenga kanisa lake kwamba tutoe katika utumwa wa dhambi atuingize katika fadhili zake yeye aliyetuita kutoka gizani ili tuweze kuingia katika nuru ya ajabu. Tunapozungumza nuru ya ajabu ni katika utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana Mtume Petro anasema kwamba bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu. Kama tunavyosema kanisa ni takatifu, kwa hiyo kanisa linatutakatifuza, linatutakatifuza kutoka katika mitego ya shetani, katika utumwa wa dhambi, watu wa milki ya Mungu, tupate kuzitangaza fadhila zake yeye aliyetuita kutoka gizani ili tuweze kuingia katika nuru ya utakatifu wake, katika nuru ya utakatifu wake. Lakini tunasema kanisa ni Katoliki. Tuna maana gani? Kanisa ni Katoliki. Maana yake nini? Kanisa Katoliki ni kwamba ni kanisa la wote, la watu wote, mataifa yote, rangi zote. Mataifa yote, rangi zote. Kanisa la wote, mataifa yote na rangi zote. Tukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 5 anasema, na walikuwepo Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua wa kila taifa chini ya mbingu. Kwa hiyo kanisa Katoliki ni kanisa la wote, tunaambiwa kanisa la wote. Katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 5 anasema, na walikuwepo Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Unaona? Kwa hiyo sio kanisa labda la taifa moja au kanisa la kabila moja au kanisa la rangi moja, lakini ni mama wa mataifa yote. Ni mama wa mataifa yote. Mama wa mataifa yote na mama makabila yote na rangi zote. Na rangi zote. Mama mataifa yote na rangi zote. Tukisoma katika waraka wa Mtume Paulo anasisitiza swala hilo kwamba kanisa la Katoliki ni la wote. Tunasoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 4 mstari wa 26 anasema, Bali Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi. Akisema Yerusalemu wa wote, bali Yerusalemu wa juu anazungumzia mbingu, kwamba mbingu, kwamba sisi wote tuna target moja au tuna lengo moja, kwamba kwa sababu wote twende katika utukufu wa Baba, kwa sababu bali Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi, kwa sababu watu wote tunakwenda huko. Kwa hiyo kanisa la wote, na Mungu anataka watu wote waweze kutakatifuzwa na kufika kwake. Lakini tukisoma katika Injili ya Mathayo sura 28 mstari wa 18 hadi wa 20, Yesu anasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo anasema Kristo amesema, kwa sababu ni kanisa la wote, tunaona agizo la Kristo. Agizo la Kristo tunasema, agizo la Kristo anasema kwamba mkawafanye mataifa yote, sio taifa moja, mataifa yote, watu wa rangi zote, watu wa kabila zote. Kwa hiyo tunasema kanisa Katoliki ni kanisa la wote, mataifa yote. Nendeni pande zote za dunia, pande zote za dunia, nje ya Yerusalemu, pande zote nendeni mkafanye mataifa yote. Unaona tunapata neno Catholic. Catholic ni kwamba ya yote, mataifa yote, kwa mataifa yote, Universal Church, yani kanisa la wote. Unaona kanisa la wote, kwamba kufanya kuwa wanafunzi wake, wanafunzi wake. Lakini alama ya nne ya kanisa tunasema it is apostolic. Apostolic maana yake ni kanisa la mitume. Kama tulivyosema mwanzoni, kanisa la mitume kuanzia Petro, mitume wote wale mpaka tunakuja Papa Francis. Kanisa la mitume limeanza tokea huko, unaona. Na Paulo anatuambia vizuri kwamba ni kanisa la mitume. Tukisoma katika waraka wa mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 2 mstari wa 20, Paulo anasema mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, naye Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo kanisa hili, kanisa takatifu Katoliki, limejengwa juu, ndio tunasema apostolic, kanisa la mitume, kanisa la mitume anasema limejengwa juu ya misingi, limejengwa juu ya misingi ya mitume, mitume kuanzia wale mitume 12 wa Yesu aliowachagua na wale wengine waliofuata na hao wengine ambao wanarithishwa mababa watakatifu. Kwa hiyo wametoka, yani mzizi wetu umetoka kutoka Petro mpaka tunapokuja hapa sasa hivi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kanisa Katoliki ni kanisa la mitume kama anavyosema Paulo katika waraka wake kwa Waefeso sura ya 2 mstari wa 20, anasema mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, naye Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Maanake kanisa limejengwa kwa mitume, lakini likiwa juu ya Kristo. Kristo ndio msingi wa yote, Kristo ndio nguzo ya yote, Kristo ndio kila kitu. Kwa hiyo unaona kanisa limejengwa kwa misingi ya mitume, lakini likiwa juu, naye anasema Paulo anatuambia naye Kristo mwenyewe ndio jiwe kuu la pembeni ambalo limekataliwa na waashi. Kwa lugha nyingine ni kwamba Kristo ndiye mwanga wetu, ndio kichwa cha kanisa, ndio kiongozi wa kanisa, akiwa amewaachia mitume mamlaka, na mitume wamerithisha mamlaka kwa Baba Mtakatifu, kwa maaskofu na mapadri. Kwa hiyo hawa maaskofu, mapadri ni wameachiwa mamlaka na Kristo kutuongoza, mamlaka katika, wanatusaidia katika sakramenti mbalimbali kama sakramenti ya kitubio, sakramenti ya ubatizo, sakramenti za kipaimara, sakramenti za ndoa, sakramenti za daraja. Ni Kristo aliwachia kazi. Kwa hiyo ni kazi ambayo inafanywa mpaka sasa hivi, inafanywa mpaka sasa hivi kwa sababu ni kanisa la mitume, na kazi wanazofanya mapadi ni kazi za mitume ambazo Kristo amewaachia. Kwa hiyo si kanisa la mtu mmoja au la watu wawili au la kabila, hapana. Ni kanisa ambalo lina misingi ya mitume, mizizi ya kutoka kwa mitume mpaka sasa hivi. Na Yesu anasisitiza, anasema kwamba hawa mitume ambao amewapa kazi yake lazima tuwaheshimu, lazima tuwapende. Lazima tuwaheshimu, tuwapende. Ukimcheka padri, ukimcheka askofu, unamcheka Kristo. Ukimdharau askofu, ukimdharau padri, unamdharau Kristo mwenyewe. Au ukimtukana Baba Mtakatifu, unamtukana Kristo mwenyewe.
Na Yesu amelizungumza hili kwa ukali kabisa katika Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa 16, anasema awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, naye awakataaye ninyi anikataa mimi, naye anikataaye mimi amkataa yule aliyenituma. Unaona Yesu anavyozungumza. Usipomsikiliza padri, usipomsikiliza askofu au usipomsikiliza Baba Mtakatifu, umemkataa Kristo. Na ukimkataa Kristo umemkataa yule aliyemtuma, ambaye ni nani? Aliyemtuma Kristo ni Mungu Baba. Kwa hiyo umemkataa Mungu Baba. Kwa lugha nyingine, tusipowasikiliza mitume, mapadri wetu, viongozi wetu, maaskofu wetu, tunapokataa kuwasikiliza tumekataa kumsikiliza Kristo. Tunapowadharau tumemdharau Kristo. Na Kristo anaenda mbali zaidi kwamba kama tumewadharau hawa, tumemdharau yeye, lakini hatujamdharau yeye, tumemdharau Baba aliyemtuma. Ina maana Utatu Mtakatifu uliyemtuma. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, ni vizuri kuweza kujua hizo alama kuu nne ambazo kwa siku ya leo tumezielezea kwa ufupi uweze kuzifahamu. Kwa hiyo kanisa, mtu asije akakudanganya akasema Yesu hakuanzisha kanisa. Si kweli, Yesu alianzisha kanisa kama tulivyoona. Na tumeona alama nne kuu za kanisa. Kanisa ni moja. Alama ya kwanza kwamba kanisa ni moja, lakini alama ya pili tumesema kanisa ni takatifu. Kanisa ni takatifu. Alama ya pili kanisa ni takatifu. Lakini alama ya tatu tumesema kanisa ni Katoliki. Ina maana kanisa ni la wote. Na Yesu ametoa maagizo kwamba nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Wote, hajabagua. Wote. Lakini alama ya nne tunasema kanisa ni la mitume. Ni la mitume kuanzia Petro mpaka Baba Mtakatifu Francis wa sasa hivi. Kwa hiyo kanisa ni la mitume. Sio kanisa la limeanzishwa kienyeji au kwa minajili ya miradi ya watu. Hapana, ni ya mitume 12 ambao Kristo aliwachagua, ambapo Petro ndo alikuwa kiongozi wake, akawarithisha waliofuata mpaka ambapo sasa hivi tunaye Papa Francis. Wameshapita mapapa 266, mapapa 266 maalifa wa Kristo. Kwa hiyo unaweza kuona kanisa Katoliki lina alama nne. Mpendwa mtazamaji, usisahau alama nne ambazo kwa leo tumezizungumzia. Alama ya kwanza tumesema ni kanisa ni moja, lakini alama ya pili tumesema kanisa ni takatifu. Lakini alama ya nne tumesema ni kanisa ni la mitume. Kanisa ni la mitume. Kanisa ni la mitume. Na tumesema mpaka sasa hivi kuna mababa watakatifu 266, tulinaye ni wa 266. Kwa hiyo kanisa ni la mitume, lakini kingine kwamba sisi ni viungo vya Kristo. Kwa hiyo kiungo kimoja kikipotea, wote kikiharibika au kikiumia, kanisa lote linaumia. Na ndio maana tunaambiwa kwamba tunapotenda dhambi unaliumiza kanisa, si wewe tu. Kwa hiyo unapotenda dhambi unaliumiza kanisa. Kwa hiyo kwamba sisi ni sehemu ya kanisa, sisi ni viungo vya Kristo. Viungo vya Kristo, kwa sababu kama Paulo anavyosema kwamba kwa maana mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tuko katika ushirika wa Kristo. Tulio wengi tuko katika ushirika wa Kristo. Kwa hiyo Paulo anatuambia katika ile waraka wake wa Wakorinto sura kwanza mstari wa 10 hadi 17, kwa kuwa anasema mkate katika Ekaristi tunafanya sakramenti ibada ya misa, tunakwamba ni mkate ni mmoja. Anasema kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana na sisi sote twapokea sehemu ya mkate mmoja ambaye ni Kristo. Asante mpendwa mtazamaji, kwa siku ya leo umeweza kujifunza alama nne za kanisa. Alama nne za kanisa ambazo ni muhimu. Tumesema alama ya kwanza kwamba kanisa ni moja, takatifu Katoliki la mitume, lakini kanisa ni takatifu ingawa linaongozwa na viumbe dhaifu, lakini bado linabaki ni takatifu kwa sababu liko chini ya Kristo. Lakini tumesema kanisa ni Katoliki la wote. Halibagui mtu, halibagui mtu, ni kanisa la wote. Lakini mwisho ni kanisa la mitume. Na mwisho tunaambiwa kwamba Yesu anatuambia kwamba katika Injili ya Luka kwamba tusipowasikiliza mitume ambao ni mapadri wetu, maaskofu wetu, viongozi wetu, makatekista na wote ambao kanisa limewaweka kwa ajili ya kutuongoza, Tunakuwa hatumsikilizi Kristo, lakini anaenda mbali zaidi kwamba hata Baba aliyemtuma, ambapo tunayapata katika Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa 16, anasema awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, naye awakatae ninyi anikataa mimi, naye anikatae mimi anamkataa aliyenituma. Kwa hiyo tuwe na utii katika viongozi wetu na tuwaombee mapadri wetu. Tusiwacheke mapadri wetu, maaskofu wetu tusiwacheke, kwa sababu tunapowacheka maaskofu wetu, tunapowakejeli maaskofu wetu, tumemkejeli Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Niwatakie siku njema.